Ng'e Amazing TV.
Na
Eh, shoga yangu.
hem, njoo shoga yangu.
Vipi shoga yangu?
Mambo mzima?
Poa mzima? Za huko.
Ah, mimi mzima shoga yangu.
Mbona mbio mbio hivyo?
Mama yupo?
Ah, yupo shoga yangu.
Eh, bora kama mama yupo maana naenda kuyaongea.
Kuna nini shoga yangu, mbona unanitisha? Kuna nini mbona unanitisha shoga yangu?
Ah, shoga yangu hata sikutishi maana limenikaa hapa nashindwa kulimaliza shoga yangu.
Nini tena? Ndo jimalize tena.
Mimi na wewe tena ndugu wangu damu shindwa kukuficha.
Sasa je, mambo si ndo hayo?
Wewe haiwezekani. Bora hata mama hayupo.
Ehe.
Eh, shoga yangu jana. Kwanza jana ulikuwa wapi?
Ehe. Ja, nienda huko, si unajua tena mimi mama mishemishe naenda zangu huko.
Nakujua wa kuswampa ndio maana unakosa matukio muhimu ndio maana dada. Yaani jana shoga yako Kidawa.
Ehe.
So mwingine Asia huyo.
Usiniambie. Ehe.
Kasha ya bananga tayari kwa dada. Jitu zima zile zima kafumania nalo jana shoga yangu usiku.
Eh.
Shoga yangu hadi aibu.
Usiniambie.
Hadi aibu hapa ninavyokuambia.
Yule mtoto mbona kazidi?
Eh, sijui sura yangu naiweka wapi. Unajua mimi ndo kutwa nzima mimi ndo nahangaika naye.
Yule afai hata kuwa rafiki yako.
Kutwa nzima tuko wote. Kwa hapa inaonekana na mimi tabia yangu ndo hiyo hiyo.
Eh, jamani yule mtoto.
Nikasema haiwezekani nilife nalo moyoni peke yangu. Shoga yangu kukufikishia. Mama sijatokea lakini kazidi shoga yangu, mimi limenifika hapa.
Yule shoga yetu yule jamani, hapana kazidi.
Nimekuja kukwambia kama vipi tumweke chini tumwambie kazidi.
Yule mtoto yule anatutia aibu.
Tena usiku sasa saa 1 saa 2.
Sasa yule mibabu kitu gani jamani?
Sijui anafuata nini, sijui ndo hela.
Hata kama hela, ndio hivyo.
Sijui labda nampa misponsor tena shoga yangu.
Hata kama atawavagaa mtoto yule.
Yaani atakuja kupata maradhi mapema, tena ukimwi mapema ataupata mapema kama sio ukimwi mimba.
Mtoto kazidi shoga yangu, tumuitishe kikao tumwambie.
Yule tumweke chini kabisa shoga yangu, amezidi.
Amezidi yule mtoto.
Hata mimi mwenzangu nikaa naye na yeye, mimi mkubwa naonekana. Kitoto kidogo mizee.
Mambo makubwa.
Juzi kafumaniwa na sijui na Juma, leo zee kama lile shoga yangu wapi na wapi.
Yule mtoto yule. Wazazi wake wamekosa.
Wamekosa dada, mimi mwenyewe jeuri.
Wamekosa.
Mimi mwenyewe jeuri ila pale hapana, nimenyosha miguu, maana sio mikono tena dada. Nimenyosha mikono kwa ujeuri wake.
Yule shoga vipi ufe? Mtoto gani vile asikia hata kama sasa tutie aibu hadi sisi marafiki zake jamani.
Mimi nilitaka tangia muda ushoga ufe. Sema yeye kutwa nyuma. Kutwa nyuma nikasema yeye tusimtenge labda kajirekebisha. Kumbe mambo ndo yale yale. Maana ile ya mwanzo kufumania wa mwanzo alikuwa kijana mdogo mdogo, sasa hivi kaona asubiri nitoe kubwa hapa kimele.
Jamani.
Bonge la baba. Zee kabisa sijui linampa nini.
Mtoto kazidi yule mtoto.
Ndio bahati mbaya kanasa mimba. Haya si aibu.
Mzee mwenyewe mara mkimbie, si kitafuta kitu gani jamani?
Kwanza huyo mzee mwenyewe nasikia na wake hawa wawili dada.
Jamani, atakuwa mke wa tatu sana kama.
Sasa hivi atakuwa mke wa tatu ndo wa mitaa. Haya ona iweza dada.
Ataweza mtoto wenyewe mdogo yule jamani.
Ah, mwenzangu kanishinda tabia. Hapa nikasema moja kwa moja kwani unaniwasha huu, siwezi nikakaa nao hapa.
Ubuyu wa moto moto. Asante shogangu kuniletea umbea wa moto moto. Yaani ule ubuyu wa moto moto.
Ah, mimi tena. Tena kama mama yako kwa mtambi anaupika.
Sasa je, mambo si ndo hayo.
Ah, unabwata tena.
Si ndo watoto wa kimele. Kitu gani kinachotushinda?
Hamna kinachotupita kwanza.
Yaani sema leo imeniuma.
Yaani hapa naenda kuuza mwingine dada. Nakuleta mpya.
Sema leo imeniuma kukosa jana ubuyu shogangu na mimi kutembea kukutani kosti siku zingine.
Mimi mwenyewe shoga nusu nije nikufuate huku usiku. Maana sema ndio kwa usiku sana, unajua shoga yetu mamida mida so mapema saa 1 saa 5.
Sinajua tena neno.